Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote tunaamini kwamba baraka hutoka kwa wazazi. Wazazi wako wawili, aidha ni mzazi mmoja ambaye kwa sasa unaye, lakini baraka hutoka kwa wazazi wako ambao wewe wamekuzaa. Lakini pia sio wazazi tu ambao wamekuzaa, wazazi ambao wamekulea, iwe ni baba mlezi au mama mlezi aliyefanikiwa kukulea kwa kiasi fulani miaka kadhaa mpaka kufikia hatua ya kuwa mkubwa, au hata alikulea mpaka kufikia miaka kadhaa, lakini alihusika katika malezi yako, basi baraka zake kwako ni muhimu sana, na pia za kufanya uweze kutoboa katika maisha yako pindi tu ambapo unamwomba Mungu, basi anakusaidia kwa sababu umepata baraka kutoka kwa wazazi. Wengi wanasema kwamba mama na baba ni miungu hapa duniani, kwa hivyo inabidi tuwape heshima iliyo kubwa sana ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa katika kile ambacho tunakuwa tunakitafuta kila iitwapo leo. Tumekuwa tukishuhudia kwamba Nasib mzee mzima Diamond amekuwa akiwa na mlolongo mkubwa sana na babake mzazi au mlezi Mzee Abdul Juma, ambaye kwa muda mrefu wengi walikuwa wanafahamu kwamba ni babake mzazi, lakini mwisho wa siku ikasemekana kwamba ni babake mlezi kwa mujibu wa maneno ya mamake na mzee mzima Diamond, ambapo aliweza kupiga simu pale Wasafi FM kipindi fulani. Kulikuwa na interview, watu wakazungumza vitu vingi sana, ambapo Ricardo Momo aliweza kuweka wazi kwamba Mzee Abdul sio baba mzazi wa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo wengi hapo ndipo wakamfahamu baba mzee mzima Diamond alikuwa anaitwa nani, ambapo wengi wakasema kwamba anaitwa Nyange. Kwa mujibu wa maneno ya Bi Sandra aliweza kuzungumza kitu kama hicho. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu, Mzee Abdul alikazia pale pale na kusema kwamba yeye ndiye ambaye alimlea mzee mzima Diamond mpaka kufikia hatua ambapo alipo, kwa sababu alimlea, lakini mwisho wa siku walitengana. Lakini hata walivyotengana, basi alijitahidi kumsaidia Diamond kwa njia moja ama nyingine, na anasema kwamba na uhakika kwamba ni mtoto wake wa kumzaa. Kila mmoja alifahamu hilo kwa sababu ni story ambayo ilikuwa na trend sana kila itwapo leo, na ilikuwa inazungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Wengi wakisema kwamba mzee mzima Diamond amemtelekeza babake mzazi hivi na hivi. Wengi kweli walizungumza vingi sana kunako mitandao ya kijamii. Lakini siku ya leo bana, utafahamu kiundani zaidi kuhusiana na mzee mzima Mzee Abdul kwa kile ambacho amekizungumza siku ya leo kuhusiana na tunzo hizi za BET, ambapo Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wania tunzo hizi za BET za mwaka 2021. Kama msanii wa Tanzania, wengi wanatamani sana Diamond aweze kuipata tunzo hii kwa sababu anawakilisha Tanzania, na pia kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba huyu anafaa kuwa msanii mkubwa Afrika Mashariki, hasa akipata tunzo hii ya BET. Hapo ndipo ataupeleka mziki wa Tanzania kimataifa zaidi, kwa sababu tunafahamu tunzo hizi za BET ni tuzo kubwa sana duniani, tunzo za kiinternational. Kwa hivyo Diamond kama akipata tunzo hii, basi atawakilisha Tanzania nzima na vitu kama hizo. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii ili kuweza kupata story kiundani zaidi pamoja na stories zingine nyingi ambazo tunaziweka hapa Zedee Media, cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na story kali kutoka hapa Zedee Media. Bwana, mwanzo nilizungumza na kusema kwamba siku zote bwana, baraka nyingi sana hutoka kwa baba pamoja na mama waliokulea, lakini pia hata kama ni baba mlezi au mama mlezi, baraka zake ni muhimu sana kwako, kwa sababu ni mtu ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa katika malezi yako na vitu kama hizo. Kwa hivyo wengi wanaamini hivyo, na ndivyo jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba waheshimu baba na mama yako ili siku zako za kuishi zizidi kuongezeka. Lakini pia sio siku zako tu, na mafanikio mbalimbali utayapata pindi tu ambapo utamheshimu baba na mama yako na kupata baraka za baba pamoja na mama yako. Bwana, hii imetrend sana kunako mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba Diamond huenda asipate tunzo hii kwa sababu amekuwa akimbagua mzazi mmoja ambaye ni Mzee Abdul Juma, ijapokuwa inasemekana kwamba ni babake mlezi. Lakini wengi wanasema kwamba hata kama ni babako mlezi, basi ungemsaidia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu maisha yake ambayo anaishi na maisha ambayo wengi wanasema kwamba Huyu kweli alikuwa ni babake mlezi na Diamond au inakuwaje? Mbona anaishi maisha ya tabu hivyo wakati mtoto ambaye alimlea anaishi maisha mazuri, anaishi na familia vizuri. Bi Sandra ni moja kati ya wanawake ambao amepata maarufu mkubwa sana, lakini pia ni tajiri kama jinsi ambavyo tunafahamu. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumzia hii issue kunako mitandao ya kijamii kwamba je, Diamond huenda asipate baraka kutoka kwa Mzee Abdul kwa sababu amekataa kumsaidia, lakini kwa sababu amemtelekeza pia Mzee Abdul, na ndio maana kila mmoja akazungumza na kusema kwamba huenda Diamond asipate baraka kutoka kwa Mzee Abdul.
Pia
Lakini bwana Mzee Abdul aliwahi kuzungumza vitu vingi sana na kusema kwamba hata siku moja hataacha kumwombea Diamond katika maombi yake, kwa sababu ni mtu ambaye alimlea kwa kipindi cha muda mrefu na anamfahamu vizuri sana. Mzee Abdul aliwahi kuzungumza na kusema kwamba siku zote Diamond hana makosa, lakini aliye na makosa ni mama yake mzazi, kwa sababu ndiye ambaye amemlea mtoto wake kwa maadili hayo. Kwa sababu anasema kwamba kipindi ambapo Diamond alitengana na Mzee Abdul, Diamond alikuwa ni mtoto wa miaka kama 14 hivi. Kwa hivyo alikuwa tayari ana uelewa mkubwa, anaelewa huyu ni baba yangu, anaelewa huyu ndiye ambaye aliyenilea toka nikiwa mdogo mpaka kufikia hatua ya kuwa mtu mzima. Kwa hivyo anasema kwamba Diamond ana makosa, mtu ambaye ana makosa ni mama yake mzazi, kwa sababu alimjaza sumu sana mtoto wake, na huenda alimwambia muda mrefu sana kwamba mimi sio baba yake, lakini Diamond naye aliweza kukaa kimya bila kusema kwamba wewe sio babangu na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anajiuliza maswali mengi sana kwamba kama Diamond alifahamu muda mrefu kwamba Mzee Abdul sio babake mzazi, ni kwa nini hakuweza kuzungumza kwa kipindi cha muda mrefu akakaa kimya, au sio? Lakini kutokana na tunzo hizi za BET kwamba kila mmoja amekuwa akitamani sana kwamba Naseeb aweze kushinda tunzo hizi za BET, wengi wameweza kumsupport Diamond, wasanii mbalimbali, viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia hata mama watoto wake ambaye ni Zari the Boss Lady ameweza kumsupport sana mzee mzima Diamond katika tunzo hizi za BET. Bi Sandra na familia nzima wakina Uncle Shamte wameweza kumsupport Diamond katika tunzo hizi za BET. Lakini bila kumsahau Mzee Abdul bana, siku ya leo aliweza kuzungumza kitu kimoja alivyokuwa anafanyiwa interview na baadhi ya online TV, akazungumza kusema kwamba anamsupport sana Diamond katika tunzo hizi za BET na anatamani sana kuona kwamba Naseeb anashinda katika tunzo hizi za BET. Kwa upande wake anasema kwamba hata kama walishasema kwamba mimi sio babake mzazi, lakini nampa baraka zangu zote Diamond kuweza kushinda tunzo hii ya BET kwa sababu ni mwanangu na anafahamu kwa muda mrefu, nimemlea mimi kipindi hicho. Mimi nampa sapoti zote pamoja na baraka huyu Diamond aweze kushinda tunzo hii ya BET. Inafahamika kwamba Mzee Abdul Juma amekuwa akimuombea sana Diamond kwa kipindi cha muda mrefu na amekuwa hazungumzii vibaya kuhusu Diamond. Anasema kwamba ni mtoto wake, hilo analiamini, na siku moja Diamond atafahamu kweli uko wapi, kwa sababu ni mtoto ambaye ni mkubwa. Kwa hivyo kama akifuatilia vizuri atafahamu kwamba ukweli uko wapi kuhusiana na baba yake mzazi. Bwana, hii imeenda viral sana kwanza baada ya Mzee Abdul kuweza kufunguka na kusema kwamba Diamond anastahili kuipata tunzo ya BET kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa wale ambao wanamkubali wanaelewa jinsi ambavyo amekuwa akifanya vizuri katika game, lakini pia amekuwa akisaidia watu wengi sana katika taifa lake la Tanzania. Kwa hivyo kama wasipompigia kura huenda tu kwa sababu ya chuki fulani, lakini anastahili kuipata tunzo hii ya BET. Bwana, katika hilo una maoni gani? Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe, na hapo tukometisha kinoma noma.
tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.